Wenye wivu wajinyonge kweli, wenye wivu wajinyonge. Ogera na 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 na. Hey, wadau, sijui hii tutaanzia wapi jamani, ni kubaya. It is the day of the launch ya Triza mamake Muraya, but ukiangalia venye mambo iko, sio kuseu, sio kuseu.
What did the egg say to the boiling water?
Ladies and gentlemen, ni kubaya, si venye tulikuwa natarajia. This is the day that Triza mamake Muraya ana launch zile nyimbo zake mbili. Sasa kuna drama nyingine huku imetokelezea kati ya Wanja Nyarari, Karangu Muraya, Triza mamake Muraya na Dama ule shule wa Spares. Mambo si poa. Wadau, nataka niwarudishe twende kwa Dama tuone shule wa Spare, kwani nini hiyo waliandika yenye imeuma watu huku hivi? Ngoja niwaangalie jamani. Hakuna haja twende mbio sana. Tunajua album inalaunchiwa leo, lakini Dama hana drama. But kuna huyu dem ambaye niliongelea, huyu side chick wa Kiengei anajulikana naye kama Wanja Nyarari. Ameleta drama mingi pale hadi ikafanya watu wachanganyikiwe. Watu wakaanza kujiuliza, kwa nini nini inaendelea na ni mbaya hivi? Wadau, twende mosmos, hapo ndipo udaku iko. So Dama alikuwa ameandika hii poster. Ni poster ambayo haina ubaya, poster nzuri sana nikiangalia kulingana na mimi. Alikuwa ameandika hivi: Triza mamake Muraya, as you launch your album, I wish you all the best. When a woman wins, the whole society wins. May financial breakthrough locate you through the brands you are working for and through your destiny connectors. Karangu Muraya atapitia ofisi leo, achukue check yako kutoka kwa Shule wa Spares, alete na arepresent kampuni. Nguona ta tuthiĩte o wega kana toguo? Hivyo ndivyo aliandika, sio mimi. So wadau, sasa hapa tuko kwa page ya Triza. Hapa chini kwa hiyo poster ya Dama, Triza mamake Muraya amekuja hapo aka comment, toguo riu mwana witũ, karibuni sana kesho. Alafu akaweka zile emoji za love. Wacha niangalie nione Dama ali reply aje. Kabla tuangalie bahari drama ilianzia. Drama ni kubwa. Dama naye akarudisha hapo akasema asanti. Alafu naona hapo watu wamefurahia. Watu wengi, sio watu wadogo. Sasa Karangu hapo chini naye akaandika, toguo riu, all the best to Mama Emmanuel Muraya. Kesho ni siku yako. Alafu naona watu kaa celebs kama Baby Tops ameandika hapo Mama Twins just in case Karangu Muraya atakuwa busy akipika shafashi, unaweza nituma kana titu la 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 la. Kikuyu inakuwa ngumu kusoma, but hapo si hapo. Sasa hapa mi naona watu wengi waki show love kwa hii nini, kwa hii poster ya Dama. Watu wote wana show love, wamefurahia. Sasa turudi kwa huu nyang'ao ambaye sijui nini ilimuwasha, sijui kulienda aje, lakini naweza sema mambo haiko. So wadau, nimeweza kuclick nikaingia hadi kwa account ya Wanja Nyarari Rose. Wanja Nyarari Rose. Tumeingia kwa page yake vizuri, tukakuta poster mrefu, paragraph karibu takriban page 650. Huu Wanja Nyarari anakuanga hater, adui ya kila mtu. By the way, hii inashanganga anakuja kuaccuse watu of sijui not clean money. Najiuliza, wewe ushapatiwa tenders na gava ambazo ni corrupt, unakuja kutushow aje? Si wewe ni ule msee wa kubeba pesa na masanduku. Anajaribu kutuambia aje? Wadau, this is what Wanja said. If I was Triza mamake Muraya in this situation, this is exactly how I would feel.
Not every coin is clean. Sometimes it's not about the money, it's about the insult that comes with it. How does a company claim to support a cause yet send its help through the very man who shattered his wife's dignity? A man whose betrayal was public knowledge, whose affair was no secret, and worse than this support is being pushed by a woman who knew all along. She knew he had a side chick. She dined with them. She laughed with them. She celebrated the mockery of the wife. And now they package a contribution and pass it through the same dirty hands that tore a family apart. That's not support. That's mercury. That's filth. It is a slap in the face of a woman already battling to heal. It's a proof that there is no remorse, no shame, just continued humiliation dressed in charity. If it were me, I would reject it, not because I don't need help, but because I refuse to be mocked a second time. There are things more important than money, dignity, respect, human decency. And if those things are missing, the money might as well stay where it is. So, Wanja chenye ana advice hapa, ana advice Mama Muraya ni ati hizo pesa anajaribu kupatiwa na Dama, yani ule shule wa spares, achane na hizo do. In fact, amepiga screenshot moja safi sana ya Dama account yake, alafu akakuja akaweka hapa kwa account yake. Si ni vita tu. Watu wengine mkisikia tukisema ni kama mashetani tu, ni mashetani tu jamani. Niambia wewe utawaita nini? Because mi siwezi kuja hapa nikwambia huyu ni rafiki nzuri. Hapana, huyu si rafiki. Huyu abunuwasi jamani, unaniambia nini? Kama kuna mtu wanga anapenda drama ni Wanja. Si hii event imekuja tu ya kusupport Triza mamake Muraya. Na kama hii event ni ya kusupport mamake Muraya, sasa opinion yako inaingilia na wapi? Opinion yako inaingilia wapi jamani? Hey, mambo hapa ni makubwa. Tuingie kwenye comment section ya Wanja Nyarari tuone watu wamemwambia aje. Okay. Tuingie hapa hivi. Wanja Nyarari ameandika hivi kwa comment section. Bado kwa hiyo poster yake, I'm reading each and every comment faithfully and I will as well make my stand based on the people I cannot compromise. The love and support I have got to support Triza Mamake Muraya. From over 150,000 followers and 5,000 friends over one person. Esther Baubach, you asked me to support fully, I did. I have much respect for my followers, and if they are not happy and not happy, they will believe in me, and I must respect their dignity. Esi Wawiri, your friend has failed the ground with her comments that the noise I'm listening to. Ebu nisome hiyo nini ya mwisho, maybe hata nyinyi hamjaelewa. Esi Wawiri official, your friend has failed the ground with her comment. That's the noise I'm listening to. So that's why my friend naye akakuja akaingilia. You know, I love these particular politicians guys, blah, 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 because they don't fail. They come when they are needed. Hawakuficha. A guy, a blogger by the name Fuata Nyuki wa Congo, amekuja akauliza huyu Nyang'au anajulikana Wanja, akamuuliza, "Nyang'au, is your money clean to start with or that are empty coffers from Kindiki's office?" Amesema hivyo room mzima ikanyamaza, ikatulia. Because Wanja anaulizwa, na hii pesa unashinda hapa ukiclaim inakuanga pesa safi, si pesa ya wash wash, unakuja si ni hii pesa ya serikali? Ai! Watu wamejam. Ha?
Nimeona watu hapa, watu ambao hata support. Ngoja tusome comment moja hapa, maybe hii itawafurahisha. Ngoja, view more comments. Ngoja niwaguzie hapa. Hii lazima tuteremke nao. It's the day of the event. Jamani, twendeni tukasupport. Ah, jamani. So beautiful. So beautiful. And you know Shore wa Spare amesponsor this baby girl by the name Triza Mamake Muraya. Hata unaona hapo imeandikwa in partnership with Shore wa Spare. Kama hamjui Shore wa Spare, tunaongelea Dama. Unajua ni Dama mgani naongelea, obvious. The side chick ule alikuwa bishop ambaye pia wanabishana na side chick kengine kanajulikana kama Wanja. Because the way I see it, beef ya Wanja na Shore wa Spares si ati ilianzia hapa. Hii beef yao wote wawili ilianzia juu ya Kiengei. That's the thing. Na by the way, umesikia udaku kuwa Dama ako pregnant. Ni story za chini ya carpet. Mimi nakwambia siku zote, mimi sikufichi. Nakwambia chenye iko. Si ninyi mnasema, kwani mimi nimekuja kusema hii story? Si ninyi pia mmesema? Hai. Nimeona Wangari Mburu wamesema hivi, Triza is still in the fame bubble and she can't see the mockery and disrespect that comes from that post. She'll take the money and still continue with being disrespected because she is not living in her power. And when respect is no longer served, leave the fucking table. Wacha niwaambie hivi. By the way, watu wanajidanganya hapa kwa comment section. Hata siwezi chukua hiyo pesa juu nime disrespect. Nani, nani, nani? Si ninyi mnaendeanga hii 150 ambayo politicians wanga wanatupatupa chini. So unakuja kuniambia siwezi endea hiyo pesa juu imetumwa na Karangu, na Karangu ni adui yetu. Adui yako na nani? My guy. Uko na maisha yako, enda ushughulike na maisha yako. It's like I hate Kasongo, but Kasongo akiweza leta do fulani, mi siwezi kosa kuichukua kama anakuja kusupport chenye mi huanga nafanya. Lakini kama anakuja ananiambia jamani, twende tukaibe marori, hiyo niko out. But akikuja analeta hii do, na nimekuwa nikiona ile kazi utakuwa umefanya, shika hii do. Na atanipatia do na nitaendelea kumcriticize. That's me. I have my own values. But hii yenu ya kusema, hey, sitachukua pesa juu imetoka kwa mtu fulani. Hey. Tukue honest. Tukue honest. Honest kabisa. Mtu mwingine hapa naona amesema, ameandika hapa, that same Dama made a post and say that they already paid dowry for the other woman and they are not returning it. She and other woman are best of friends, meaning they always discuss Triza, mamake Muraya. They also want to shine on Triza's day. Hizi ni mang'ombe tu zina comments hapa, but it's their opinion and I respect their opinion. You know why nasema hivyo? It's because of this. Wadau, tuambiane tu ukweli. People don't differentiate between Shore wa Spare the business person and Shore wa Spares the common person. Huyu dem anajulikana kama Wanja. Wanja, hiyo ndiyo kazi yake. Wanja hakananga biashara legit ati anaweza kuja aseme yeye nafanyanga hii biashara and this is my page for biashara. Hananga page ya biashara. Page yake anaitumianga venye anataka, anapost watoto saa zingine, anapost mambo ya familia, anapost chenye tu anataka kupost. Saa zingine anataka kuwa blogger, anaquote Bible vibaya. Do you know, nasemanga hivi, I was a Christian but right now I don't think I'm a Christian anymore. Mimi kwangu personally, I'm in that particular moment yenye najiuliza, na hii Christianity huanga tunafuata, mbona inasema hivi? Mbona hapa imefunza? Yani I'm at that particular stage yenye nimeweka Christianity kando kiasi, nimekuja kuobserve ni nini hii tumekuwa tukisoma kwa Christianity. That's me. But Wanja Nyarari is a completely 100% Christian. Do you know why I'm going to judge him? I'm going to judge Wanja because of this. Wanja huanga ana quote Bible verses yenye huanga inamfavor. Huanga hasomi hiyo verse iko hapo juu, anakuja hapa mnasemanga ni chapter 3 verse 14 sijui, eh? So kwa hiyo line ambayo imeanzia hivi, and Jesus said da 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 da, anaingia kwa hiyo ingine, whoever will not respect da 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 will be killed. So yeye anakaa anakata hapo tu, whoever will be do will be quote. Lakini hajatuambia hapo hapo mbele iko imesema aje, mbona ikakuja ikakuwa hii situation. Wanja is that particular girl who quotes Bible verses according to those particular parts that favors her. Oh my God. So drama watu wengi wanauliza iko wapi? Drama sasa iko hapa hivi. Tuingie kwa account ya Triza mamake Muraya. And by the way, it is at 132K followers. And those are followers, not lovers. Kuna mtu ataniuliza, mbona hapo umesema lovers na sio followers? Okay. Kwa watu 132,000 wamefollow Triza mamake Muraya. Only 64,000 wamelike hiyo page yake. Just imagine that. Half ndio wamependa nini yake. Okay. Nataka tuangalie hii post yake. Okay. So tumeingia kwa account ya Triza. Nataka kuona venye watu wanamu advice. You know, advice zingine una advice huko kwa mtandao, hata unafika mahali unajiuliza, na hawa na kuadvise wako normal kweli? Eh? Hebu tuziangalie, ni funny funny somehow. Tutazisoma page by page. Kuna mtu anaitwa Sheila, hiyo jina ingine sitaisoma, ina soundingi vibaya kwa Kikuyu. Because in Kikuyu, the meaning of that particular word in Kikuyu, it means that particular lid of a honey pot. Do you remember that particular famous mkibiaji? Ule wa Kipchoge, hiyo jina ingine yake, it sounds a little bit, it's not good. Sasa ameandika hivi, tofautisha upendo na madharau, wacha ulafi na nimeenda. Okay. Sasa mimi najiuliza, hebu tuone Sheila. Unasema, is there any genuine love? You know what? Internet inakuanga na noise makers wengi, lakini ukienda pale kwa ground, imagine hawa watu huwaonangi. Anita Masi amemrudishia hapo akamwambia, that's not genuine love, ni unafiki, okay? Walai tujitoe tu wao waende. Aha. What about last time the same Dama alituma 100K? Okay. So Dama amekuwa akisupport na hamtaki hizi pesa zake. So mtu anasema shida sio pesa ama Dama, shida ni mwenye anapeleka. Mbona hawangepea wakiruba nani marafiki? Taisha isha jamba na ku unfollow Karangu amsaidie sasa. What about mpate wanataka kuharibu event ya Triza asaidike? Okay. This is it. Karangu lazima ataenda kwa hiyo event. Watu walikuwa wana campaign sana Karangu asiende kwa hiyo event. But I think it is so wise for Karangu because Karangu, watu wanatafuta ile opportunity watakatumia ama wanatafuta tu kiboko ya kuchapa Karangu. But Karangu ni mjanja, ataenda kwa hiyo event na ataenda na watoto wake. Because legally that's her wife. Legally. Before hata kuongeza story nyingi, that's her wife.
So lazima ataenda kwa hiyo event, lazima atapeleka kitu fulani. Ikuwe ni zawadi tu atapeleka, hiyo ni yake. Because ataenda kurepresent tu familia yake. So huwezi kuja hapa uniambia asiende kwa hiyo event, sijui afukuzwe. Afukuzwe. My guys, what are you saying? What are you really saying? Sonika Last Born Kenya amesema hivi, hiyo ndiyo shida. Sahii watu wameanza ku unfollow Triza, then YouTube wanasema wa unsubscribe Triza ataisha later, atarudi kwa Karangu aonyeshwe madharau zaidi. Sasa and that the mission ya Karangu. Mi nisha unfollow pia YouTube, amenibo sana. Wacha nikwambie, Soni, you are just a plastic fan. Na kwanza nikikuangalia wewe uko na followers watatu kwa page yako, alafu unakuja kuleta kiburi. Alafu hii account umeweka picha ya Beyonce. Sasa unatumia Swido kuongea ama wewe ni account ile tu ya Wanja? You never know. Hizi ni propaganda jamani. Triza don't follow into the Huyu ni Mkikuyu ameandika hii. Ni Mkikuyu kabisa. Ameandika Triza don't follow. Sa follow ni kusema nini? Follow in the trap. Alafu hiyo trap hajaweka A, ameweka U. Alafu ameweka MP. Leo ni Sunday na sitaki kucheka. Drama zimeanza kabla ya event. Remember pia nitakuwa nikiwaletea drama ambazo zimefanyika kwa hiyo event. Juu kutakuwa na mbwembwe. Just imagine nani anaingia na chopa helicopter. Ile ya t. Wacha niwaonjeshe sound ya helicopter, maybe hamjui, maybe mlisahau. Maybe mlisahau, ngoja. Ngoja ni musikie venye ina sound. That's going to be big according to oja. Ndo hiyo sasa. Hiyo ni jet fighter. Ati hivyo ndivyo.
Asheville. Randy Ball's MiG-17 demonstration is made possible by Rieth-Riley Construction Company, headquartered right here in Goshen, Indiana, and Susan Dacy.
Sikia. Sikia. Hiyo ndio uzito itakuwa pale. Alafu ikuje itulie vizuri kabla wasanii waanze kuingia. Na hiyo list ya wasanii ambao wako pale, nimeona ni wasanii wengi. Nataka tuendelee na comments. Comments niliwaambianga hapa ndipo huanga pana bamba. Joyce Nyawira ameandika hivi: Triza, usiniambie uko that easy go. We, yani pesa inafanya uingie box. I guess we loyal fans should pull out how wenye unaona sasa ni wa maana wakuje wao. I smell you are down for my dear. That's what we call friends and ex fake friends. Wacha nimeona hapa watu wengi emotional kwa posta ya Triza. Nataka mjue nini Triza amepost na chenye mnasikiza. Ngoja, before that, ngoja. Si tuko hapa? Si ni mi bado niko invited na nitatuma watu wangu huko. This is what imeandikwa. Oh my God. Sorry for that. Goja. Before tuende tuangalie ni nini Karangu ameandika. Hii ndivyo hiyo poster imeandika. Okay. Ngoja nifungue folder nyingine. Tulie tulie tu. Ngoja niweze kuwasomea. Niwatafutie hiyo poster mahali iko. Wadau, ngoja. Mtulie tu hivyo. Nataka kuwatafutia hiyo poster. Hiyo poster nimeipata. So wadau, nataka kuwasomea venye tu iko. Venye tu wameandika. Ili muone watu ambao wana comment wako emotional tu. Hawajui ni hiyo wanasema. Oh my God.
Imepotea tena. Oh, really? Wacha niitafute tena, msijali. Ni drama zenye ziko huku hadi saa zingine. Oh, tuharakishe tuipate. Okay. Ngoja. Ai, kwani imeenda wapi? Okay. Wadau, nikaa kamepotea. Okay, ishapotea wadau. Ishapotea, so tuingie kwa Karangu. I'm sorry for that. Huh? So Karangu naye aliwekelea poster hivi. Once again, all the best to Mama Muraya. Thank you also for inviting my boss Dama wa Mobile Spares, and she accepted your invite. To all companies that am your brand ambassador, please feel free to support her tomorrow. Her win is our win. That's my message. Hata kama hiyo ingine imepotea, ndio tu imejileta tu hapa. So, nataka usome hapa vizuri. Thank you for inviting my boss Damaris. Wacha tu tumuite Shore wa Spare. Thank you for inviting Shore wa Spares. So, wadau, nani ali-invite mwingine? Mamake Muraya ni yeye ali-invite Dama. So, mbona mafans mko na hizi feelings? Mbona mko na feelings hizi kama za Joyce Nyawira ambaye anasema usiniambie uko that easy go wewe, yani pesa inafanya uingie box. I guess we loyal fans should pull out of that particular event. Wenye unaona sasa ni wa maana wakuja wao. That is what you are saying, but not this. Mamake Muraya ni yeye alitumana, alituma kwa mamake, alituma kwa Shore wa Spares akamwambia, please na kuomba, niko na event on 27th, it will be on a Sunday on April, just come out, just pull up, kuja unisupport. Na si ati watu wanakuja ati kusikia mziki akagoso akagoso. Watu wanakuja kwa hii event kutoa pesa. It is an album launch. Kumbuka ametoa nyimbo ngapi? Mbili. Mbili tu, si nyimbo mingi, 2 songs. Mnaona kaa na joke. Mnaona kaa na joke. So naona kuna drama nyingi pale. Hebu tukimbie. You know ni vibaya sana. Hey, yeah. Ngoja. Ni vibaya sana. Ngoja niwatafutie hiyo nini yake. Sound ya kwake. Hizo mamake Muraya event. Na wadau tuendelee kusupport huu msanii wa kwetu. Anapendeza, kazi yake iko poa. Kazi yake iko mwa. Jamani. Sijui kama atapata saa hii. Nikaa tuipati. Najaribu goja. Trending now. Lazima kila kitu uweke trending now. Otherwise haitajitokeza. Oh my god, and we need a faster keyboard. Hii keyboard inatu hii keyboard watu wangu inatusumbua. Najaribu kutafuta hiyo video inakosekana. Sijui kunaendaje.
Na we mũndũ ũyũ tondũ ũratũmwo nĩ maroho ma andũ arĩa kwanyu makuire makũgiaga. So ngugaga atĩa? Ngugaga atĩrĩrĩ, ruo rũu rwa gũtindĩkaga harĩ we rĩ, ruo rũu ũraigua rũgũtindĩkĩte rĩ, ũtanakinya mamake Joe kwĩ Waibaki, ũtanakinya kwĩ Korona okire, we kinyia Ngai-inĩ.
Ethaga kona onokorwo wikaraga gacingo, ethaga kona tu kaiga gakona onokorwo ũbangĩte mĩtũngi tũ niĩ ndanaikara single nĩ njũĩ mathĩna ma maĩ ũrĩa manatũ. Ngai no ũraheanire rũtha raiga na rĩu ihinda rĩa eci Wanja atanakinya kuga atĩ eci nĩ ngakũhe kĩea.
Okay, my guys. Najaribu kutafuta nini video ambayo itarelate kwa hiyo story, but inakuja ina miss. Acha turudi kwa hizi drama ambazo zinaendelea hapa. Hizi ndizo zinabamba. Hizo zingine tuache nazo. Hii ndio inabamba. Hii ndio watu wana enjoy kuwatch. Okay. Nimeingia hapa nikapata, tumewasoma. To all companies that am brand ambassador, please feel free to support her tomorrow. Hiyo ni poster. So tuingie kwa hiyo poster. Hapo ndipo sasa kuna maneno kwa comment section. Sasa tuko kwa page ya Karangu Muraya. Fuatanyuki wa Kongo ameandika hivi: kuna yule mama wa kubeba pesa na masanduku amekasirika. She has lightened an acre of posts throwing tantrums. You wonder what's her business between a man and his wife. By the way, hata mimi nayo najiuliza, Wanja, mbona unafurahia downfall ya Karangu hivi? Mbona unajaribu kuleta drama nyingi? Kama mtu ananyesha jamani. That is bad. Si poa. Wanja utapata ikiwa laugh sana. So pale naona mtu kama Felix Odero Rege anasema bwana, but hiyo page ya Mama Muraya kuna wamama wabaya sana, very bitter. You read their comments and you leave shocked. Thought everyone would be happy kuwaona back together. By the way, marriage must work. Because she could not stay in marriage doesn't matter, everyone is a home wrecker. Watu hukosana and they will heal. They can get back his family. You know, Baba Muraya kwenda, yani Karangu kwenda kwa hiyo event ya Mama Muraya, si kumaanisha ati wamerudiana wako in that particular reunion. Watu si huanga wanasapotiana. Watu husapotiana huku nje. So haimaanishi juu ameenda kwa hiyo event. Hey, those are sideways shenanigans. They doesn't matter. You know, walisemanga ati hao mama wanaweza kushtua mtu thought many would be happy to see these two together. Happy kumbe hawataki, kwani ni masingles wote. What's their happiness watu wakikosana? By the way, anashangaa. So naye Shauri wa Spare amekuja hapa akaandika hapa kwa hiyo posta ya Karangu akasema exactly niĩ njĩtĩtwo nĩ Triza na Esi acio angĩ matige inegene, ciana itirenda inegene ihinda rĩrĩ rĩrĩ kana toguo rĩu. Hai! Jamani, si tulisemanga kwa posta mko mkiandika kwa English ama Swahili. So jamani, mnatuandikia Kikuyu, Kikuyu ni ngumu kusoma. Hey, my guys. I love this. Nakumbukanga that particular night of drama. Ebu kuna kapost ambao kananifurahishanga, ebu nikatafute kanakuanga kwa account yetu. Ngoja niwatafutie kako wapi. Aha, Eve Media Kenya. Tulikuwa tumekaekanga sijui TikTok. Ebu niwatafutie niwachezee. Kuna stopa mtu fulani alipigwa hiyo stopa, huanga inani nice hadi saa hii. Na by the way, mwende mtu follow pale TikTok, tuko at 21.7K followers and 127,000 likes. Kuonyesha watu wengi ambao wanafurahishwa na content yetu pale hawajatufollow jamani, and I so sad seeing that. And then although siku hizi tunaregarega, tunawapostia TikTok wakati tunataka, tuna feed. Saa zingine hatupost. Mambo iko hivyo. Saa zingine maisha iko hivyo. But mahali nawaambianga siku zote hamtawahi tukosa ni YouTube. Kunyeshe, kukuwe na jua, Lazima tu mtatupata YouTube. YouTube tunakuanga tu hapa. Nataka kudunga mahali. Ngoja. Sijui iko wapi. Sijui kama ndio hii. Hapana, iko hapa chini. Oh, ndio hii. Hii stopper huanga inani nice.
Alafu Njeri Muigai,
I'm okay. I'm okay.
ya pole sana, ngoja sija kujiuliza.
Jerry, she's okay.
Njeri Muigai, hii kesi ni ya Triza, si ndio?
Yeah.
Lakini wewe uko emotional kushinda Triza, si ndio? Vumilia.
Yeah. I'm just feeling her pain because I've been there.
Yes, yeah,
Sa hapo pote ilikuwa at least sad. Huyu presenter alikuwa anakaa remorseful. But ni saa 8 ya usiku, alafu hii ndio mambo alikuwa anasema. Saa hiyo ndio kitu ilinifanya ni imagine nilichekanga estate mzima ikashindwa, jamani, kwani kuna mtu amevuta kiduku pale? Because mimi nilichekanga estate mzima ikatulia. Kajiuliza nani huwa anacheka usiku hivyo? Because unaona venye tu ameongea hapo, alikuwa remorseful. But here is what alisema, na tulikuwa on a serious issue, tulikuwa tunajaribu kutatua hii the thing.
Triza mwenyewe alii, lakini wanalia. Tulia mama.
Yeah.
Thank you. Tulia kabisa.
Thanks. Thanks. You know,
Thank you. Tulia kabisa, tulia, tulia.
It's triggering.
Okay, endelea.
Probably it's triggering.
Tulia,
Sa hiyo Njeri wa Muigai ni kama alikuwa amekunywa chrome. Alikuwa amekunywa pombe aina yake jamani. Hata ungeona hakuwa sober, alafu akaanza kulia. Sa watu walikuwa wanasema, chrome inakufanya ulie mama. Alafu sasa hii nyang'au ikatokelezea ikasema hivi, sikiza.
tulia, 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 tulia. Huwezi kuwa mazishi na wenyewe ndio unalia zaidi.
Yeah.
Sisi ndi hapa, twende kazi.
Hata ukisikiza hapo mwisho kuna mtu amesema ai, juu amesikia, ameulizwa, ameambiwa huwezi kuwa unalia kuliko wenye mazishi, kwani wewe ndiye nani? Sikiza hapa.
Yeah.
Sisi ndi hapa, twende kazi. Okay, chukua microphone moja kwa moja. Wewe ndio unalia zaidi.
Yeah.
Sisi ndi tulia. Huwezi kuwa mazishi na wenyewe ndio unalia zaidi.
Yeah.
Sisi ndi hapa, twende kazi. Okay, chukua microphone moja kwa moja. Watu wa mlima.
Usikia hata watu kwa comment section wanasema hivi. Ati mazishi ya wenyewe unalia woye na hata hujui mkufi. Njeri alikuwa anatafuta kitu ya kumuliisha. Keki ikampa hiyo kizungu. Hey, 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 hey. Hiyo kitu wanga inanibamba. Naikumbukanga hadi wa leo venye hata nilichekanga estate mzima. Nasikia joke at the maybe kwa watu wengine sio funny, but just imagine mulikuwa in a very serious situation. Saa 8 saa 9 ya usiku muna discuss this particular matter. Nikiangalia 14,000 people were watching live. Mmetulia in a room. Njeri wa Muigai amekuja hapa, alikuwa amekakunywa kidogo, alikuwa amegonga kakitu, maji yake safi kidogo, akakuja akaanza kutupatia vitu hazieleweki, alafu all of a sudden akaanza kulia. Jamani, hii nyang'au ambayo inaitwa aje? Ngoja niangalie jina yake. Anaitwa, naona watu wanauliza who is that guy? Na just imagine nilekanga haka ka video kakapata half a million views na 100,000 likes. So watu wengi waliona hiyo situation ikiwa fun, I guess, you know. But unajua watu wa TikTok wana, maybe watu wa YouTube hawataona ikiwa fun. So wakati Njeri wa Muigai ilianza kulia, watu walikuja huyo sasa anaitwa Lafumuli, this guy wa Mastopa. Lafumuli akakuja akamwambia, huwezi kuwa ukilia na mazishi si yako, unalia sana kuliko mtu amekufa jamani. Sasa hiyo ni kusema aje? It was a joke to us. So sisi tulicheka. Wacha turudi pale. Hiyo sasa hata hairelate na hii story. That was boring. Tuingie hapa the juicy part.
So na hii comment ya Damaris kwa posta ya Karangu imeandikwa hivi: "And the other one, that was the best thing that could happen to be the first time you ever attended to be." Aha, inegene riao nĩ tũrĩtarapurarabo. Wadau, mnisamehe, comments za Kikuyu hatutasoma because hizi comments za Kikuyu ni ngumu hata kuisema. Ama mlikuwa mkinipatia kanafasi ya naisoma dakika 30 alafu nakuja na explain ya itakuwa boring. So mimi I just love you Diana, Sileda, Sileda, Athayo. Oh. Okay, tuondokee hiyo. Sasa kuna huyu presenter anajulikana kama Joy wa Macharia, nafanya kazi Inooro. Amesema hivi: "Ucio nĩguo ngima gũkũ tũkagwo kuo taba tatijaba." Okay, venye namaanisha ni hivi, kama sijakosea. Hii ati hivyo ndivyo watu wazima huanga hanabonga. Alafu akaendelea akasema, huku tutaraukia, tutaanguka huko kama bomu. Na hii si story ya jaba. Hivyo ndivyo Joy amesema. Lakini ukisoma kwa Kikuyu anasema ucio nĩguo ngima gũkũ tukagwa taba na ti njamba. Tuachane na story za Kikuyu. Turuke. Nikipata post imeandika hata kaa iko funny aje, tutaruka ya Kikuyu because ya Kikuyu ni kama inaenda mahali tu inatukwaza kiasi. Hata mimi sielewi jamani. So kuna watu hapa wamecatch my feelings. Kumbuka hii event inafanyika pale Blue Springs Hotel, Thika Road. This is on 27th April 2024 Sunday, na event ishaanzia, inaanzia saa 8. Saa 8 mchana. Na nimeona watu wengi wamekuwa tagged. By the way, kwa hii poster mtu ambaye sioni picha yake ni nani? I think ni Karangu tu. Ah, wengine wote iko na wasanii wengi. Ngoja. Kuna kitu nataka kuwasomea hapa. It's a little bit. Okay. Si ya maana sana. Tuingie hapa kwa Esi. You know, tumesoma hawa watu wengine wote lakini hatujasikia Esi wawili ni yeye alisema. Lakini Esi haezi bonga because Esi na mamake Muraya hao ndio alienda kuinvite Dama. Na ni kama mafans wa nini hawajafurahia. So iko hivi. Esi amesema hivi: "Good morning. Good morning girls, happy weekend. See you pale Blue Springs saa 8. Triza mamake Muraya na Mlima Queen Muthoni aka Baby Top atubebee unga tupike ugali." Obvious. Tuingie comment section tuone imeandikwa aje. You know, sasa kwa comments ndiko drama zimejaa. Watu wanatusiana kwa comment section. Oh my God. Shie, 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 shie. Kiki Mesheni amesema hivi: "Esi, ongeni na rafiki yenu na anachoma ataharibu event. Hii ni kama kuonyesha middle finger kwa wenye wamekuwa wakimsupport genuinely na kukubali maadui waanze kushine. Okay, assuming they love her, wait till the last day. Mbona wasimuite event zao? Mbona hawajakuwa wakikusupport yeye? You people need to be careful, not every help is help." Okay, naona watu wengi wamejam hapa kwenye comment section, hata najiuliza mbona sasa wanajam nini? Kiki Mesheni, very true. Vile watu wangesaidia sasa angeungana na hypocrites wakule sahani moja. Nini, kuna matusi ingine hata unaruka. Hivyo unasikia nikisoma saa zingine pole pole, kuna kitu unaona imeandikwa hapo unaruka tu direct. Unajua hii ni Victim. But nimeona watu wengi hapo wanasema kesho watakuwa huko. Kesho watakuwa hapo and tomorrow stories zitakuwa za huyo mama. Watu wataiongelea pale kwa maredio zote, itakuwa muhahe ya hiyo siku mzima. Okay. That's it. Kuna kaitu kana iguru amesema Ngai agakinya tene na athondeke maundu magile okwagila. Okay. Tuondoke hao. So, moments before that, ni nini ilikuwa imehappen? Tulikuwa kwa Wanja Nyarari. Drama nasikia ilikuwa drama after drama after drama. Sasa turudi tusikie. 5 hours ago. Last night I deliberately moved like a ghost. No updates, no location, no I'll be late text. I thought I was being slick until my son turned into a private investigator. Okay. Ah, hii hata haibambi. Huu analeta mambo ya familia na kuja kuongelea hapa. Hebu tusikize kiasi. Tusikie muhahe yake.
Die gut Deutsch sprechen und die Prüfer, also Examiner. Ja. Für mein am Montag, ich weiß, ich muss nach Machakos.
I cannot fathom. Sielewi hiyo kitu, but Wanja is a bitter soul. Na Wanja amekuwa akipiga vita watu wengi. Yaani imekuwa personal. Ngoja tuangalie hapa. Watu ya Murima. Lif, lisp, li, l. Tuachane naye tu. Marcus Gravi amesema at least haters of progress watakosa usingizi in this episode. Mahaters mtajua hamjui, inywe mukenaga rĩrĩa angĩ maratangĩka. Ngai no aramuona. Once again, thank you Madam Boss kwa kufanya kazi ya Mungu. Happy are the peacemakers, for God shall count them his children. Huyo ameandika Kikuyu inaeleweka. Very nice. Mbote Jogo amesema toguo rĩu men. Toguo leo. Watu wengi hapa wameenjoy. Okay. Sasa tuende kwa Dama. Najua. Hey, wadau. Hapo kwa Dama nataka tukae kidogo. Kuna posta ambayo nilikuwa nimecheki jana. Unajua tuko area tu. Nilikuwa nimeangalia pale kwa Facebook. Facebook ya Eve Media Kenya. Kama hujatufollow enda utufollow hapo Facebook. Nilikuwa nimeona post imeandikwa hapo by one of our own journalist, amesema businesswoman and founder of Dama Spares, founder Damaris Mureithi, popularly known as Dama Shori wa Spares, has announced that she is expecting a child. This is revelation comes just months after her much publicized fallout with JCM's Bishop Kiengei. Hey, jamani. And she looks beautiful. Oh my God. Oh my God. Uh-huh. Uh-huh. Ati uzuri huyu ako na pesa na hategemei SHA kwenda maternity. Jamani. Now I relate for us first and last statement. She is pregnant 8 months after her fallout with Bishop. Ndio tukuelewe vizuri. Okay, tumekushika. So watu wanasema hivi, haka customer ni ka Bishop Kiengei. Ai! Kuna kitu Bishop alikuwa amesema. Kuna kitu alikuwa amesema. Ah? Aha. Okay. Film Media wamesema hivi baada ya Dama Mobile kusema atatuma Karangu acheki iyo igongona ya Triza leu alia okay.
Turuke tu. So venye anataka kumaanisha amesema hivi, Esther Baubach ameandika hivi: mimi na roho yangu chafu, acha nikunywe pombe kesho juu sikuji, canceling my flights na Tina Oru. I can't. I can't. Sorry to disappoint you, my team. I have pulled out respective. Ah, kuna huko unakuja Esther Baubach, huko unaenda event, wacha kushinda hapa ukituambia. Mtu anatafuta tu kisababu tu huku. Nimeona hapo chini wamesema hivi: those who have been gaining from Karangu's family drama in terms of publicity and business would not want to see any form of reconciliation between Triza and Karangu, and they are fighting hard for the rest of us who have only been here for entertainment. We have had enough of this. Aha, binadamu akikusaidia nataka umrambe. Hii nitaisoma. But it is so dirty. But instead ya kuweka hiyo jina ameweka hapo na Kiswahili, mi nitaisoma kwa Kizungu. Binadamu akikusaidia anataka umlambe S. I feel for Triza, alianguka kwa mikono mibaya just because anapewa check. Mtu anasema hatakuja. Okay. Shida ni si kupea but muleti, muleti, muleti. Can't compare Dama with this. Heri Dama 100 times. By the way, as a matter of fact, tuangalia between Shore wa Spears and Wanja Nyarari. Tuweke wote wawili head to head. Huu ni Cristiano Ronaldo na nani mwingine? Ule goalkeeper wa Man U anaitangwa aje? Ule ambaye anafanya tuchapwe saa hii, sijui tuko namba sijui 15. Okay. Hatutamkompea na Onana. Tutafute tu kamchezaji fulani huko, kachizi fulani. Acha tutafute mchezaji wa Arsenal. Unajua Arsenal anajifanyanga venye wao ni clowners wa everything. Tuondokee hiyo story. Najua mafootballers wamejam, lakini mjam mkose kujam, Manchester United is the biggest team in the world and some part of heaven. Man U is the biggest team. Haters, mko wapi? Okay, nataka tuweke side by side. Nimeweka kapoll hapa, poll nikuuliza who is much better between Shore wa Spears na Wanja Nyarari. Can you guess what? 78% wamesema Shore wa Spears is better. But wale mahaters ndio wamekuja hapo. Haters 10% wamesema they like Wanja. Alafu hiyo ingine wameleta majibu ambayo hata haieleweki. So we can genuinely say that majority of you loves Shore wa Spears. But when it comes to things with compassion, doing the Lord's work, feeding the poor people, blessing the youngs, giving the young job, Shore wa Spears got it 100%. Wale watu wamesaidiwa na Wanja Nyarari ni wangapi? Hata ni watu wadogo sana. Plus, this particular guy is doing shoddy business with the government. Kuna mtu atasema mi ni hater. Okay, mi si hater, I'm a lover. Mi si hater. I just see. Napima. Naangalia hivi kwa darubini yangu, naangalia hivi, napima, naona hiyo haingiani. But ukweli tu isemwe. Najua watu watakangi ukweli isemwe. Dama is 100 times better than Wanja Nyarari. Wanja Nyarari is working with the government that is oppressing us, getting the deals, Chini ya carpet. Majuzi ni yeye alikuwa amepatiwa contract ya kufly out Kithure Kindiki to Zambia. They went there, they spent a whole weekend there. This is a particular lady who is being accused of corruption out of doing this particular shady business deals. So unakuja unataka kuniambia nini? Heri Dama hananga ma feelings mob, anaokolea vijana. Hata kaa yeye mambo, kila mtu anakuanga na relationship za kwake. Saa zingine huanga zinakulamba. We definitely know that. But hatujaiona drama zingine zake ambazo si za mapenzi. Yani, I mean this. Sijaiona Dama aki attack mtu personally. Tuongee ukweli. Ushaiona Dama Shore wa Spares aki attack mtu personally? Mi sijaiona because Dama alikuwa ana huyo alikuwa mpenzi wake. Bishop Ben alikuwa mpenzi wake. So hiyo fight walikuanga nayo ilikuwa personal, ni mambo ya kifamilia, mambo ya ndoa. So usikuja kuniambia niambie mtu mwingine ambaye Dama ashai mpiga online. Niambie mgani. But Wanja amepiga watu wangapi? Majuzi amepata aka kafame kadogo, amepiga watu wangapi vita? Akapiga Dama, akapiga Karangu, akapiga ule nani mwingine anaitangwaje? Akapiga Carol Kim. Na hawa watu wote anawapiga si wa familia yake, hata hawajui vizuri. Ni juu ati alisaidia Triza mamake Muraya. That's what we call nonsense. That's what we call nonsense. My guys, allow me nisome comments kiasi kabla tumalizie na niwaekee ni nini nilikuwa nimewawekea kwa bank. Okay. Kwani sherehe haikuwa ya kila mtu? Hata mimi nimecancel my tuk flight. Nilikuwa ni kamna katuktuk. Okay. Aha. Ndukanoge gwika wega. Okay, ni mtu ameandika examples of women who want to see Triza marriage fall. Ha, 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 ha. I said, I repeat, adui ya mwanadada ni mwanadada jamani. Okay. Stacy Joki Mureithi amesema kwani alikuwa anakuja na watu wa ndege ngapi? Hawajui Dama is a movement. By the way, you cannot fight Dama. Then Dama is a good person. Mi sijaiona ubaya Dama. By the way, Shore wa Space anakuanga poa. It's a vibe. Fantan mmoja amesema hivi, it's time some people let Karangu and Triza be. These are two adults who have kids together, and to expect them to draw knives and lungus every time they meet is stretching your imagination of who you are to one of them too far. People must stop planting the seed of hatred between the two. Hata kurudiana wanaweza rudiana na hakuna kitu tutafanya. This is a difference between helping someone and trying to own and control them. But then let me tell you, let me give you a small advice. Usikubali mtu akutumia na akudirect venye utafanya. Fanya venye unafikiria. Maisha ni yako. But do it venye yani utakuwa ukifikiria, by the way nimefanya poa. Yani venye unafurahia. You know? Bibi ya mtu akitoka kwa bwana usijitolee sana kwa vita yao. Unaweza aibika wakirudiana. Yuni Nyaga Mama Shani amesema Triza's decision might affect her negatively moving forward. Never forget who stood by you when you were facing difficult times, who made you encounter difficult times and what you tormented. Okay. Yuni Nyaga aka Mama Shani, hii message yako tunaweza ianalyze bila ma feelings. Okay, umeisema hivi, Triza's decision might affect her negatively moving forward. Hivyo ndivyo umeandika. Okay, We are okay. This is social media. Never forget who stood by you when you were facing difficult times. Usiwahi sahau ule mtu ambaye alisimama na wewe wakati ulikuwa unapitia mambo magumu. So tukuje hapa. Juu mlimsupport online, hiyo siku msupport ati ile time alikuwa anapitia mambo magumu. Ule mtu alimsupport wakati alikuwa anapitia mambo magumu ni nani? Karangu. That's it. Wamekuwa for 14 years. Huwezi kuja uniambie hii 2 months, 3 months out of 13 years ndio imekuwa the most difficult time. Those 13 years nani alisimama na yeye? It is Karangu. So give credit where it is due. Juu huyu Esther Baubach amekuja akapatiana masomo ni masururu. Akapatiana 20 bob kwa hiyo event. Inafanya muone kama imefanya kitu kubwa. Okay, alifanya kitu kubwa, so what? Hawa ni watu ambao wanataka kutumia vibaya, watu ambao wanataka kuona downfall yako, watu ambao wanataka kuona mambo mbaya ikifanyika kwa maisha yako. Okay. Those are pseudo accounts responding in the name of Triza mamake Muraya. Where? Koi Dorcas Mwathi amesema hivi, ona mangĩaga gũka rĩtingĩrũrũrũrũrũgama tũkagwa kuo tamba gĩtingĩtuĩka mũthuri a mũtumia nemetagwo. Oi! Sorry, I'm not a good Kikuyu reader. But niwekee Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa. Taweza kuendelea hapo ama Kihispania. Española. Hola. Hiyo maybe tunaweza kuisoma. By the way, buenos noches. Hey, wadau, tufanye hivi. Nataka nione poster ambaye Damaris ameweka ya mwisho. Maybe inaweza kuwa ikirelate. Okay, ameandika this is 58 minutes ago. Maybe ni ile time tulikuwa naanza. Jesus is Lord, niĩ reke ndĩkenere tondũ Kristo ariũkire mũthenya wa kiumia nĩguo tũkona muoyo. Twatũria ũthingu na tuohorehera arĩa matwĩhagia. Wadau, sijui kama hata tutaendelea hivyo. Tutaendelea hivyo ama tuache? Wanasema tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Jamani, Dama, my guy, umenifurahisha sana. Najiweka kama Shore wa Spares. Ameweza kunifurahisha sana na hii poster yake. Wadau, twende tu support Triza mamake Muraya. Ama iko aje watu wangu, tuache ma feelings mob. Tuache drama nyingi hapa kwenye mtandao wa kijamii. Anyway, mimi nitakuja hapa kuwaambia ama kuwaletea video ambavyo pale ambavyo kutakuwa kukiendelea. Kumbuka jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachowaletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Wakileta drama, tunavuka na nini? Tunavuka nazo. Hivyo tu. Wadau, siwabambe wa nice, tuonane kesho. Bye bye.